Na binti wake na mtoto wake wa kiume. Kwa hiyo kuna mama na binti na kijana ambaye ni mtoto wa kiume. Haya, ghafla ndugu zangu Waislamu, yule mtoto wa kike akafa. Mtoto wa kike akafa. Wakamfanyia shughuli mbalimbali zile za kumkafini na kumvalisha sanda na kwenda kumzika. Na katika hao walioshuka katika kaburi kumzika ni huyu kaka yake. Wamemaliza kumzika na wakarudi nyumbani. Sasa huyu kaka mtu alipofika nyumbani, ndugu zangu Waislamu, kuanza kutafuta mfukoni pochi yake hakuiona. Akaanza kufikiria, hii pochi jamani imenianguka wapi? Kwenye gari? Ah, hapana. Kule akakumbuka, wakati tunafanya shughuli za kumzika dada iliniponyoka. Na hiyo pochi ndiyo ina visa kadi, master kadi, ID kadi, nini kadi, harusi kadi, zote ziko humo. Zote ziko humo. Sallu ala Muhammad. Zote zipo humo. Zote ziko humo. Atakosa harusi ya Alhamis. Harusi ya Rashidi. Usiende kushtaki tu. Sasa yaliyotokea ni kwamba akasema yeye ipo wapi? Iliniponyoka kaburini. Asema nitasubiri, wallahi siachi. Taenda kuichukua kwa dada. Utafikia aenda kugonga mlango, kon kon kon, dada pochi. Anaenda kaburini, wallahi siachi pochi yangu, hata kama akiwa dada tafukua. Akasubiri hadi giza limeingia. Akasubiri hadi giza limeingia. Akaenda makaburini, anaelekea kaburi la nani? La dada yake. Nimesoma riwaya mbili za kisa hiki. Moja inasema kwamba alipofika karibu na ilo kaburi alianza kukanyaga kitu kama ulimi mkubwa unatoka katika kaburi ile, anatembea juu ya ulimi. Alipoufuata ule ulimi, anasema unatoka ndani ya kaburi la dada yake. Kisa nilivyokisoma zamani ni kwamba alipofika pale, wallahu a'lam, alipofika pale akaanza kufukua, anafukua kutafuta kuitoa ile pochi yake. Hajafika mbali ndugu zangu Waislamu, ghafla lile kaburi likatibuka moto. Likatibuka moto. Akarudi nyumbani kama ameenda wazimu. Amekuwa mwenda wazimu. Kafika nyumbani, mama haitoki shekhe. Natoka mama mama tu. Ma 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 mama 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 mama. Nini mwanangu? Mkwaje imekuwaje? Sema mama, imetokea hivi na hivi na hivi, wallahi nimekwenda kufukua kaburi la dada nikakuta ni ghafla pale katika sehemu niliyotibuka moto ukatibuka hivi, nilipokuwa napachimba pale moto umenitokea. Mama badala ya kuanza kulia kumsikitikia binti wake, akatingisha kichwa akasema la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Nilimnasihi huyu binti wangu, nilimwambia usifitinishe majirani, usigombanishe majirani mwanangu. Hii ni ugomvi iliyotokea kwa majirani yote, yeye ndiyo sababu. Nilimhadharisha, nilimpa nasaha za kila aina huyu binti, lakini hakutaka kunisikia. Innahuma la yu'adhabani. Narudi katika hadithi ya Mtume, sasa hivi wanaadhibiwa na adhabu tumeiona, moto umetibuka katika kaburi. Na nilikuwa nampa nasiha mwanangu, sali sala katika wakati wake, usisubiri hadi filamu na msalsal uishe kwanza alafu ndio uende kusali. Sali kwanza, lazima kwanza filamu iishe ya Kihindi, alafu ndio mjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba wanaadhibiwa, hii adhabu tumeisikia katika kisa hiki au hatujaisikia? Ipo. Kwa hiyo ewe unayefitinisha watu, ewe unayesababisha ugomvi baina ya wawili au wapenzi wawili, haya ndiyo yanayokusubiri shekhe, endelea, yanakusubiri. Kwa hiyo tauba, jiwahi kabla haujawahiwa, jiwahi kabla haujawahiwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, ametufundisha katika Qur'ani matibabu ya uchafu wa ukhabithi al-amali huu.
Vipi tutibu watu wenye ugonjwa? Yani nikisema ndugu zangu Waislamu, Waswahili wana mithali wasema bora mchawi kuliko, bora uchawi kuliko. Kwa hiyo mfitinishaji ni mbaya kuliko mchawi, eh? Hakuna mtu mbaya kama huyu. Mtume kasema bora uchawi kuliko fitina. Sasa Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atufundisha matibabu ya kutibu uchafu wa ukhabithi al-amali huu, na akasema Subhanahu wa Ta'ala, kwanza huyu mwenye kufitinishwa anaeletewa fitna, unakuja, yani kuna baadhi ya watu namuona kabisa huyu ni mlevi, hasali, hafungi, na kila habari anaweza kuletea wewe unaziamini. Kwa nini? Sijui. Mtu hasali, mtu hafungi, mtu hivi na hivi, mzinifu labda, unamwamini kila anasema mashallah, kasema basi mkweli, aseme uongo yule, aseme uongo, hasha lillah, hasha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, akikuijieni nani huyu mpotofu, Mwenyezi Mungu anamuita fasiki, na habari yoyote yoyote yoyote. Mwenyezi Mungu anasema habari ya uongo, amesema habari ya uongo. Akija na habari ya aina yoyote, ichunguzeni kwanza, ichunguzeni. Kwa maana siku moja alikuwa shekhe amelala usiku, saa 2 ya usiku akaja mtu mmoja kumgongea mlango, saa 2 ya usiku, saa 8 ya usiku anamgongea mlango, nko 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 nko. Vipi? Anasema bwana shekhe, nimekuja kuamsha saa hizi basi. Anasema ndio. Kuna nini? Anambia kuna watu wawili wamesilimu na kutaka sasa hivi waende kukatia shahada, ukawapigisha shahada. Sasa basi watu hao wasubiri asubuhi. Akapana, akasema hapana, hii jambo hili halistahimili hadi asubuhi, lazima sasa hivi shekhe. Okay, then subiri hadi wakati nakwenda kusali alfajiri tuwapitia. Akasema hapana, wamesilimu wakiwa wamelewa, naogopa wakazinduka afu wakasema hatutaki. Wamesilimu wakiwa wamelewa, naogopa ule ulevi kuwatoka watakataa Uislamu, wacha wasilimu hivyo wakamelewa. Kwa hiyo in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ichunguzeni kwanza habari ya fasik, mnamjua hasali, akileta habari yoyote ile, kwanza ichunguzeni juu chini, juu chini juu, kwanza ni ukweli au sio ukweli, kwa sababu anaweza kuja fasiki na habari akakwambia ni hivi.